Lakini pia tunajizatiti katika kutumia mtindo wa mtandao, kufanya maonyesho kwa mtindo wa mtandao. Kwa mfano, kuna bidhaa zetu nyingi mwaka huu Tanzania tumebarikiwa sana, kuna mipunga imepatikana, imelimwa maeneo mbalimbali. Ukitoka hapa kama unaelekea Igunga kule, sasa hivi mpunga au kilo ya mchele imeshuka mpaka shilingi 1300 kwa sababu uzalishaji umekuwa ni mkubwa sana. Lakini pia hata mahindi na bidhaa nyingine nyingine za kilimo. Kwa hiyo sasa unakuta kuna baadhi ya bidhaa au mazao tutayatangaza kwa njia ya mtandao. Lakini vile vile kutakuwa na mawasiliano kutoka kwa mzalishaji kupitia katika maeneo yetu ya kibiashara hapa, kupitia matangazo mbalimbali yanayotolewa ya kuendelea kutangaza bidhaa hizo hata kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo hayo yote ni mambo ambayo ni yanalenga tu kwamba sisi tuweze kufanya kazi zetu hata pale tunapokuwa kwenye changamoto, lakini bado tutatafuta mbinu za kufanya biashara zetu kukidhi mahitaji, lakini pia kuweza kuzikabili zile changamoto zinazokuwepo. Lakini kuna jambo kubwa pia ambalo tunalianzisha. Kwa siku za nyuma tumekuwa kweli na siku maalum za kufanya labda shughuli za kiutamaduni au kutangaza bidhaa maalum. Sasa kwa mwaka huu kutakuwa pia na mikutano ambayo itakuwepo kati ya wazalishaji wenye teknolojia, kwa mfano kwenye mazao ya korosho, mazao ya kahawa, mazao ya katani, mazao mbalimbali. Kwa hiyo kutakuwa na siku ambazo ni za kubadilishana mawazo kati ya wale wazalishaji, lakini pia na watengenezaji wa teknolojia mbalimbali. Na wakati huo huo, kwa mwaka huu, kwa kushirikiana na wenzetu wizara nyingine, maliasili na utalii na wadau wa kilimo na wengine wengine, tunatarajia kufanya onesho maalum linaloitwa Mvinyo na Mkeka. Onyesho hili ni la kipekee kabisa. Onyesho hilo linalenga kwa ajili ya kutangaza mvinyo unaozalishwa Tanzania. Mvinyo mzuri sana ambao unapatikana hasa katika makao makuu ya nchi, Dodoma. Kwa hiyo katika unywaji wa mvinyo tunataka kuwasaidia wananchi pia kuona faida ya mvinyo. Mvinyo sio tu kwamba ni kama pombe, lakini pia una faida katika afya. Kwa hiyo na huo mvinyo sio ule wa kunywa tu labda kwenye baa nini. Safari hii tutatangaza na bidhaa zetu za mikeka. Utakunywa mvinyo ukiwa umekaa kwenye mkeka, utapata nyama choma na mambo mengine mengine mazuri sana ambayo kwa kweli hayajawahi kutokea. Na niwaombe Watanzania hasa wale walioko Dar es Salaam kuja kushiriki na kuona namna gani zoezi hilo au tamasha hilo la mvinyo litakavyofanyika, na wao wenyewe wasikie, wasiwe tu wa kusikiliza, waweze kushiriki na kuona kwamba wanakuwa ni sehemu ya kuhamasisha unywaji wa mvinyo.